Binamu.
Unasemaje wewe? Shida nini?
Nimeanguka.
Shida nini?
Nimeanguka, nimeumia.
Wapi? Umeumia wapi?
Hapa. Huku.
Wapi?
Huku.
Ah, wewe.
Huku.
Umeumia hapa au?
Nimeumia huku, huku.
Wapi? Ah.
Sio hapa sasa. Ni huku, sio hapo, nimeumia huku.
Wapi? Ah, wewe. Sio ujinga wewe. Wewe umeumia kwa msimamo.
Nimeumia.
Kutembea unaweza? Tembea.
Siwezi.
Ah, sio hivyo wewe. Mtu. Achia. Piga kofi.
Siwezi sasa kutembea.
Twende. Alafu utakuta kujaumia wewe. Ah, twende.
Uliniona na tabasamu, ukadhani nipo sawa.
Ndio kama sio mazingira ya mtoto.
Mimi ni mtoto ninaye, shida yuko kwako.
Ushaanza mambo yako.
Nishaanza mambo yako kiaje? Eh? Shida yuko kwako, mimi na mtoto. Mtoto ninaye.
Sasa kwa sasa mimi nisiongee kuhusu mtoto.
Kuhusiana nini?
Kwani nimekuza kusumbua mtoto?
Wewe ndio ujiulize, mimi siwezi kujiuliza kwa sababu mimi nimeshazaa. Alafu wewe ndio unaozalisha. Mimi sizalishi.
Kwani nasema kuhusu?
Sikusimangi. Kwa sababu siwezi kukusimanga, sina uhakika. Ila wenye uhakika ni wewe ambaye unayozalisha.
Hata kama pia nimekuja kuhusu mtoto. Mbona unajibu kama
Sasa sio kwamba nakusimanga, maanake kila siku kuhusiana mtoto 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 mtoto. Ikiwa unaona kabisa mimi nina mtoto.
Sasa mke wangu, sina kama nimeweza kuolewa.
Sasa hapo ndio jukumu lako wewe. Kwa sababu mimi mazingira tayari ninayo. Nimekwambia twende tukapime. Sitaki.
Uliniona na tabasamu, ukadhani nipo sawa, lakini ndani kuna moto naungua bila dawa.
Toto dolidoli ya bujubuju kulingisha na mwanangu.
Yaani yaani nimegisi, yaani usikie na harufu mbaya.
Ulikuwa unazipata kwa bwana wako kule hizi.
Yaani wewe Unielewi tu jinsi ninavyojisikia, lakini ungejua ninavyojisikia. Yaani hata sina.
Unalinga tu sasa sababu kuna zenye wazinywa. Basi naificha.
Alafu nilikuwa nataka kuuliza kitu. Unajua mume wangu nimekaa naye sana muda mrefu, ila sijafanikiwa kupata mtoto. Ila kwako miezi michache tu. Hivi ni tatizo ni la kwangu au lilikuwa la kwake?
Sasa kama kwake mama ujauzito amepata kwa miujiza kama alivyopatikana Yesu. Unajua bwana, duniani sisi wanaume kama mimi hapa. Sema mimi nimebaki peke yangu. Mimi mwenyewe pale kwa kaka pale nimekuja kwa kuoteshwa. Nenda pale kwa kaka yako pale kuna mwanamke pale. Kuna jinsi gani ukamtimizia hitaji la moyo wake, hitaji lake kupata mtoto. Mimi kuja mkoa. Sasa nimekuja kuja tu nani mke wangu. Nimekuja yani kwa uwezo.
Ah, sikia basi kiongea angalia. Eh, nigeukia kwa huko mimi sipendi unavyoongea.
Sasa kuna mtoto kuna jambazi sasa jamani. Mbona angalia mwanangu. Nimsikilize basi, naomba nimsikilize.
Afu na harufu mbaya. Hebu niache kwanza. Toa mguu huko chini.
Jamani, mbona mnaninya? Wala mkipata wanaume wenye upendo mnajifanya kama vile wakali wakali, mkipata wanaume wakali mnajifanya na upendo.
Embu basi kaoge.
Naenda acha juisi yangu. Nainywa mbele yako.
Yaani huyu nimekwambia najisikia vibaya.
Napunguza sauti ujisikie vizuri. Kina aliinga kisha kuja kwangu sasa hivi. Sema mate mke wangu. Ah, yote. Lazima shepu ya mabonde mabonde mtamiliki nimelizia.
Uliniona na tabasamu, ukadhani nipo sawa, lakini ndani kuna moto naungua bila dawa. Kila usiku nalala, machozi yanitoke, nacheka mbele za watu, gizani ndio nateseke. Uliniahidi mengi mbele ya dunia,
Vipi?
Poa.
Vipi?
Safi mzima.
Ya, unaelekea wapi?
Naelekea huko
Wapi?
nyumbani.
Nyumbani au sio? Unaitwa
Naitwa Zainabu.
Zainabu. Umeolewa?
Hapana.
Kweli?
Mm.
Sasa sikia, mimi nasema jioni nimetokea kuolewa.
Hapana.
Hapana nini? Shida nini?
Sijakupenda.
Hujanipenda? Wewe sema shida, mimi nimekupenda. Yaani wewe kunipenda mimi sio shida. Mimi nikikupenda wewe, mwingine niachie mimi.
Hapana.
Eh?
Tukikutana siku nyingine nitakupa jibu.
Hapana, sasa sikia nikwambie. Wewe niachie namba zako za simu then tutaongea.
Uliniona na tabasamu, ukadhani nipo sawa, lakini ndani kuna moto naungua bila dawa. Kila usiku nalala, machozi yanitoke, nacheka mbele za watu, gizani ndio nateseke. Uliniahidi mengi mbele ya dunia, leo nimebaki peke yangu, sina wa kunisikia. Nilikupenda kwa dhati, moyo wangu wote, sasa nimebaki kivuli, ndoto zimevunjika kote. Usilolijua moyoni naumia, nalia kimya kimya, sina wa kunisitiri. Usilolijua tabasamu la juu, ndani limejaa majeraha, sitaki uyaone, huruma tu. Nilipambana kulinda penzi letu.
Odi.
Asante.
Karibuni tupo.
Asante.
Karibuni. Jamani, karibuni.
Asante jamani.
Pokee mizigo.
Ah, hata hivyo tulikuwa tukai sana maana tumepita.
Karibuni tupumzike sasa hapa kwanza.
Haya.
Jamani, karibuni tukae hapa.
Asante.
Karibuni.
Asante. Unaendeleaje?
Mimi sijambo, sijui mnyie huko.
Ah, sisi tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu.
Umetokea wapi tena?
Ah, tumetokea nyumbani, tulikuwa tunampeleka dukani huyo, maana si nilikwambia kuna msichana anaenda kumtafuta kwa ajili ya kwenda kumsaidia dukani.
Eh.
Ndio huyo hapa.
Dada, karibu.
Asante.
Karibu, hapa ndo nyumbani.
Asante. Rafiki yangu. Wa dhati ni huyo. Rafiki yangu kabisa.
Karibu sana.
Mm.
Yaani ukimwona huyu kama umeniona mimi. Umeelewa?
Ndiyo.
Karibu sana. Karibu, hapa ndo nyumbani.
Asante.
Habari za siku mbili tatu.
Nzuri kabisa. Sijui wewe hapo unaendeleaje?
Hapa mimi namshukuru Mungu ni sijambo.
Haya bwana.
Karibuni.
Asante.
Sawa. Boazi.
Jamani. Si mwenyewe mbona kaenda?
Ah, achana naye. Boazi. Boazi.
Naam?
Tuletee maji ya kunywa.
Umesema?
Tuletee maji ya kunywa.
Ah, maji.
Fanya haraka, leta maji ya kunywa.
Ah, haya.
Ndio maisha. Haya bwana. Basi kama nikitoka nitakuja dukani.
Nitamwambia dukani. Mpe maji ya kunywa huyu hapa. Mpe dada maji ya kunywa.
Ah, sawa.
Mpe maji ya kunywa. Jamani.
Karibu.
Asante, habari za saizi?
Nzuri. Mbona leo mapema sana?
Hapa yenyewe nimetoka huko, nilikuwa nakuwahi hapa nikajua utakuwa upo, kumbe upo.
Ah, nipo, nilikuwa nafanya fanya usafi.
Maana kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie kuhusiana na kule dukani.
Nipo. Aha, okay. Okay, sawa, naweza tukaketi tuongee. Sawa, umeniambia kuna shida ofisini. Shida nini?
Yaani bosi, mzigo umeisha alafu wateja ni wengi.
Okay, umesema vitu vimeisha. Kwa hiyo umeandika kwa daftari?
Nimeandika ila leo nimesahau kuja nalo bosi, samahani.
Tatizo lako unajua ni mzembe. Sipendi wafanyakazi wa staili hiyo, unasikia?
Samehe bosi, na kuahidi sitorudia tena.
Kwa unatakiwa uwe umechangamka kidogo. Okay, sawa basi kesho nitakuja kwa ajili ya kuangalia hivyo vitu. Nitaangalia alafu nitalifanyia kazi.
Sawa bosi, nimekuelewa.
Tomorrow.
Okay, see you. Thank you.
Okay, bye. Hey, hello. Hey, wadau wangu jamani, mzigo upo, msijali. Yaani mzigo upo na siku mbili hizi sijaenda dukani, lakini msijali. Ah, msijali, mzigo upo. Ah, okay, sawa. Haya. Hey. Oh my God. Nilisahau. Ila usijali, nitakutumia. Okay, sawa. Unajua mambo mengi. Yeah. Okay. Nawapenda sana jamani. Oh. Babe.
Yeah.
Wow.
Mambo.
Poa.
Kwema.
Kwema.
Mbona simu yako iko busy leo?
Ai, nilikuwa naongea na simu, unajua tena mambo ya kazi.
Jana nimekupigia simu kuanzia saa 3 ya usiku mpaka saa 5 simu yako iko busy. Asubuhi nimekupigia simu, simu yako iko busy. Mpaka nimechukua jukumu la kuja huku. Shida ni nini?
I'm sorry baby, yaani kazi ni nyingi ko, yaani nilikuwa niko busy.
Mbona mwanzo hakuwa hivyo? Shida ni nini?
Hamna, yaani unajua watu wananiagizia mzigo alafu dukani mzigo umeisha.
Mzigo umeisha. Kwa hiyo mimi mpaka nije ndio ananiambia kwamba mzigo umeisha. Kweli?
Jamani, nisamehe.
Sawa, mimi nimeshakusamehe, lakini kuhusu swala la mzigo mimi utajua kwa sababu najua nimerudi safari juzi tu, kwa hiyo siwezi tena cha kukusaidia.
Baby, please, jamani, usinifanyie hivyo. Unajua kuna watu wanasubiria mzigo na wamenitafuta. Tafadhali.
Nakusaidiaje?
Jamani, baby, kwani unaona yaani unajua ni kiasi gani?
Sikiliza, tukubaliane, unaenda mwenyewe. Kwa sasa hivi mimi muda sina wa kwenda kukuchukulia mzigo. Kwa hiyo kama ni mzigo, niambie umepungukiwa na kiasi gani au unataka kuongeza kitu gani, nikupatie pesa uende ukachukue, lakini kwa mimi muda wa kwenda siwezi tena kwenda.
Kwani
Kazi zangu zinanibana na unajua kipindi hiki kipindi cha sikukuu, kwa hiyo siwezi tena kutoka.
Okay, sawa.
Watu wengi wamechukua likizo, kwa hiyo mimi niko peke yangu pale kazini.
Sawa, nimekuelewa.
Haya, ulikuwa unahitaji kiasi gani?
Ni kama milioni 2 hivi.
Unahitaji milioni 2. Unakumbuka mara mwisho nilikuongezea shilingi ngapi? Kwa nini kila siku unakuwa unaongeza pesa nyingi? Au dada wa kazi wa pale anakuwa anakuibia pesa?
Hamna baby, unajua vitu ni yaani mzigo, watu wengi wanataka na nini mahitaji, yaani hayo mahitaji kwao, na kila siku mzigo huo unatoka, kwa vitu huwa vinapungua.
Sawa, nitakuingizia kwenye akaunti yako.
Okay.
Sawa.
Okay. Love you.
Sasa sikia. Nachoka.
Yeah.
Narejea pale kwa siku zote.
Okay.
Basi nenda kajiandae. Sawa.
Okay.
Alafu mimi nakusubiri hapo nje.
Okay.
Basta.
Bye.
Uliniona na tabasamu ukadhani nipo sawa, lakini ndani kuna moto naungua bila dawa. Kila usiku nalala machozi yanitoke, nacheka mbele za watu, gizani ndio nateseke. Uliniahidi mengi mbele ya dunia, leo nimebaki peke yangu, sina wa kunisikia. Nilikupenda kwa dhati, moyo wangu.
Asante.
Haya. Fupi sana. Fanya ukachukue mzigo na sikukuu inayokuja hii. Fanya ukachukue mzigo.
Hamjafika?
Ila acha mimi niende kabadilishe nguo. Nitakupigia simu tukutane pale. Piga hesabu zako. Ukifika pale pesa tutakuonyesha. Sawa. Usichelewe.
Uliniona na tabasamu, ukadhani nipo sawa, lakini ndani kuna moto naungua bila dawa. Kila usiku nalala, machozi yanitoke, nacheka mbele za watu, gizani ndio nateseke. Uliniahidi mengi mbele ya dunia, leo nimebaki peke yangu, sina wa kunisikia. Nilikupenda kwa dhati, moyo wangu wote, sasa nimebaki kivuli, ndoto zimevunjika kote. Usilolijua moyoni naumia, nalia kimya kimya, sina wa kunisitiri. Usilolijua tabasamu la juu, ndani limejaa majeraha, sitaki uyaone, huruma tu. Nilipambana kulinda penzi letu, nikajitoa sadaka, nikasahau hata utu. Marafiki waliniona kama jasiri, hawajui usiku nakosa hata usingizi.